Utata ni filamu mpya inayokusisimua. Utata inayoonyesha uhalisia wa maisha yetu ya kawaida ya kijamii, mapenzi, utelekezaji, usaliti, hasira. Utata pamoja na kusisimua, inafundisha pia, imeshirikisha wasanii maarufu kama Mohamed Nurdin, Ndumbagwe Misayo, Lucy Komba, Farida Sabu, Charles Magari, Hadija Muhammad, Ahmed Olutu, Eva Clemens, John Mtitu na wengine wengi. Utata ni mapacha wa mfuko mmoja waliotelekezwa na mama yao na kuleta utata mkubwa kwenye maisha yao ya kawaida. Utata inasambazwa na kuuzwa na wasambazaji wako Steps Entertainment, one step ahead. Utata, wai upate nakala yako sasa, linalowezekana leo lisingoje kesho.
Ni mapacha Karunde na Kashinde.
Kwa hiyo wewe unaona bora Kashinde aendelee kupata tabu, ni bora wamzuru Kashinde kuliko maisha yako wewe.
Anafahamu kama unataka binti yako, hata jeshi linafahamu.
Na kama wewe kweli unampenda mtoto, kinachokushinda ni nini?
Sio rahisi kiasi hicho. Najaribu kutafakari, lakini bado sijapata jibu. Sasa unatakiwa kufanya sisi tunavyotaka kufanya. Niko tayari kufanya chochote.
Fanya sasa, unangoja nini?
Sawa, what next? Umepeleka viatu, wamesema sivyo. Kingine
Tatizo ni kiatu.
Amemweka wapi Kashinde wangu jamani?
nini umefanikiwa?
Tatizo ni kiatu. Tatizo ni kiatu.
Kwa maana hali uliyokutana nayo kule barabarani huwezi kuniambia kwamba huna tatizo.
Najua kwamba unafahamu kwamba leo ni siku muhimu sana ambayo haijawahi kutokea katika maisha yako, hujawahi kuipata. Nadhani leo furaha imekamilika.
Kweli, kwa sababu yaani katika sherehe tatu duniani hii ni ya pili. Ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili ni
Ya pili ni ndoa.
na ya tatu.
Ya tatu ni kifo.
Asante pia.
Of course, namshukuru Mungu sana yani. Nani siku ya leo ni tofauti kabisa. Haijawahi kutokea. Mimi nafikiri kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri sana. I hope so.
Umeanza. Acha hivi.
Franki.
Unakumbuka kipindi kile tulipokuwa chuo? Kuna sehemu moja ilikuwa na mandhari mazuri kama haya. Ukaniambia nifumbe macho. Nikakwambia siwezi, naogopa kwa sababu sijui ulikuwa unamaanisha nini.
Tatizo lako wewe, mimi nilikuwa nachukulia serious, wewe unaleta utani.
Ulikuwa mtoto kipindi kile.
Sio mtoto. Mimi nilikwambia ufumbe macho, ukaanza unaogopa sijui kutenganishwa kichwa na kiwiliwili. Mimi ikabidi nifumbe. Nilivyofumba nikamwambia nipo na mtoto wetu, tupo na mtoto wetu kwenye carpet tunacheza naye. So ukaniambia eti ndoto za Alinacha. Ulitegemea nitaacha ukasirike?
Lakini mbona tuko wote sasa? Je, hizo ni ndoto za Alinacha?
Basi aishiria.
Kama So nice. Pesa mama.
Najua dia siku hizi unatumia vibaya sana pesa.
Si mpenzi wangu, pesa naipata ni kidogo sana, kiasi ambacho nikipata leo
Kumbuka kwamba mimi mshahara wangu mdogo kuliko wewe. Alafu nimeshanunua kiwanja. Huo ni mfano tosha mpenzi wangu. Unajua kidogo kidogo huja kizima.
nalitambua sana hilo. Lakini sasa hebu niambie, nifanyeje sasa? Kwa hiyo nifanyeje?
Mshahara wote si unaingia benki. Sasa wewe unachukua nusu ya mshahara wako tu, sawa? Alafu mwingine unauacha. Unajua ukichukua pesa kidogo hautatumia pesa rafu, yaani utatumia kwa uhakika zaidi. Na muda si mrefu utaanza kujenga mpenzi wangu, au upendi?
Kia Mungu, sijui nisemeje. Namshukuru sana Mungu sana yani kwa kunipatia mke mzuri, mwelevu, mwenye akili na maarifa tele. Asante sana.
Asante je.
Okay.
Yolanda, uko busy kiasi hiki. Naona lunch umesimamia mami. Hmm?
Yaani bosi, siwezi kwenda kula mpaka nihakikishie kazi nimeimaliza, maana inanipa pressure, hata njaa sisikii.
Kwani njaa ina sauti gani mama? Eh?
I mean feel.
Okay. Haya, nikuulize chakula gani?
Asante bosi.
Sikiliza, Yolanda. Unajua ni mtu hutaki kushinda bila kula. Mtoto mzuri kama wewe hutaki kabisa kuteswa.
Sawa?
Bosi, niache nifanye kazi. Sitaki utani wako.
Oh. Yolanda. Yolanda. Okay. Sikiliza. Mimi naitwa Faustin, ndio bosi wa kampuni hii. Sawa? Na kazi hii hawezi kuuliza mtu mwingine zaidi ya mimi. Kumbuka wewe ni mtoto mzuri sana. Unatakiwa matunzo kama gari inavyohitajika service. Kwa nini upande daladala? Okay. Hebu nipe nafasi ndani ya moyo wako. Okay. Mimi nataka nikufanyie vitu vingi. Nataka nikununulie gari, nikujengee nyumba. Na vitu vingi ambavyo hujawahi kufanyia toka uzaliwe Yolanda. Sawa.
Sikiliza. Sihitaji gari, sihitaji nyumba. Nililokuwa namhitaji katika maisha yangu ni Frank. Na namshukuru Mungu sana kunipatia mtu ambaye ninayemhitaji. Bila gari, bila nyumba, nina furaha tele katika maisha yangu kwa sababu ya Frank. Alafu kuna wanawake wako wengi sana, unaweza ukawafanyia vitu vyote hivi na ambao hawajaolewa.
Hivi wewe, huyu Frenki ameingiaje katika haya maongezi? Maongezi haya ni yangu mimi na wewe, hayamhusu Frenki. Frenki ni yuko nyumbani. Sawa?
Sikiliza bosi, nampenda sana Frank wangu na simhitaji mwanaume yeyote katika maisha yangu zaidi ya Frank. Na kama umfahamu vizuri Frank, ni huyu hapa.
Ìgbà tí ò ti sí yẹn, kí ló dé? Mo ojú òní tó máa lọ sílé, tó ti gbọ́.
Yaani ndio hivyo, hadi kero.
Kero? Kero ya nini Yolanda? Eh? Yaani mtu kuahidi kukujengea nyumba na kununulia gari.
Kwani mwambie na vihitaji hivyo vigari vyake na nyumba yake.
Hebu fikiria mara mbili Yolanda. Huyu mwanamume anakupenda. Eh? Light nafasi hiyo ningepata mimi Priscilla, nisingeelezea damu hata kidogo.
Sikiliza rafiki yangu, wewe wanaume wajui, wakishakuona kwamba umeshaolewa wanaanza kufatafata. Kwani muda wote alikuwa wapi?
Alikuwa hajakujua kabla Yolanda. Ungejuaje? Labda ndio angekoje? Eh? Na isitoshe kwa wakati huu, yaani kwa karne hii ya sasa hivi, mtu kutaka kukujengea nyumba ama kununulia gari inagharimu pesa nyingi sana. Yaani mpaka mtu anakufanyia hivyo vitu. Huyu mwanamume anakupenda, wala si utani rafiki yangu.
Sikiliza Priscilla, mapenzi hayanunuliwi. Nimeridhika na Frank wangu hata kama hana kitu. Hata ukiguna. Kumbuka Frank nimetoka naye mbali sana, sekondari, chuo na mpaka sasa nipo ndani ya ndoa. Nampenda sana Frank wangu.
Kumbuka Frank alinisaidia sana wakati nimefiwa na wazazi wangu, kuliko huyo mtu anataka kununulia nyumba na gari. Utu Priscilla, utu ni bora kuliko mali. Frank wangu alinisaidia sana nilipofiwa na wazazi wangu, sitaweza kumwacha. Kwa heri.
Safi, mambo.
Poa vipi?
Safi.
Karibu. Mzima. Karibu. Karibuni kwenye vitanda hapa.
Nimependa hichi kitanda.
Bado.
Hata mimi kuna kizuri.
Shilingi ngapi?
1.5 milioni.
1.5 milioni.
Yeah.
Haipungui?
Nitakupunguzia dada.
Mimi na 1 milioni kamili. Naomba nipunguzie na 1 milioni kamili.
Sasa vitanda chenye tunakiona. Eh? Hichi kinatengenezwa USA, England, Denmark, kama kina Beyonce, Jay-Z, Rihanna, tena kama hivyo nawalie. Kwani ujite kwani ujitese?
Ndio maana nimekipenda, kwamba basi nipunguzie.
Kwa kitanda kama hichi kizuri, kenda na wewe.
Na 1 milioni kamili.
Milioni 1 kamili. Nenda kupunguzia. 1,300,000.
Ndio bei ya mwisho.
Kwa bei ya mwisho anti. Sio kitanda chenyewe. Ni model.
Vipi? Hamjasikia na mama?
Mwisho 1,300,000.
Kaka tupunguzie.
Punguza zaidi hapo warembo. Punguza zaidi hapo.
Basi naomba tuitie bosi wako, labda atatupunguzia.
Anapomwita bosi hawezi kupunguza zaidi hapo.
Anko, inaweza ikawa bahati yetu, tuitie basi bosi wako.
Sijui inaweza kabaki yenu. Bosi mama. Na wateja nataka kitanda cha 1.5 milioni kwa milioni 1 kamili.
Sawa?
Kuna wateja nataka kitanda cha 1.5 milioni kwa milioni 1 kamili.
Sasa wewe hujui bei zetu na umeshindwa kuelewana nao.
Hapana bosi. Nimwambia mwisho 1,300,000. Lakini naomba kuongea na wewe.
Mimi siwezi kuacha kazi hapa. Sawa? Kwa hiyo nenda kamalizane nao.
Bosi, kasikiza wateja.
Sasa kama mimi sipo inakuwaje?
Hapana bosi. Naomba kuongea na wewe.
Hapa niko busy. Siwezi nikainuka, na kama hawana hela ya kuongeza basi.
Bosi. Bosi.
Wewe unashindwa kunielewa. Eh?
Wow, kumbe uko hapa.
Yeah. Habari yenu warembo.
Safi.
Mambo.
Shwari, kumbe uko hapa.
Yeah, yupo hapa. Tuko tunabangaiza bangaiza na maisha. Unajua tena.
Sasa mkisema mnabangaiza, sisi wengine tusemeje?
Ah, kawaida.
Samani, nimependa sana hichi kitanda, lakini bei yake naona imekuwa kubwa zaidi, na 1,000,000 tu.
1,000,000. Kwa kweli dadangu, kwa hapo itakuwa ngumu sana, kwa sababu hivi ilikuwa tunauza 2,000,000 na kwa ajili ya wateja wetu, na kipindi cha mwisho wa mwaka na sikukuu tunafanya punguzo fulani, mwisho 1,500,000 na sana sana 1,300,000. Yeah. Lakini huko kwingine itakuwa ngumu sana kwa sababu biashara siku hizi zimekuwa ngumu sana.
Sina kakaangu, naomba nisaidie.
Okay. Danford. Kuhusu kitanda, sawa? Mwisho 1,300,000. Zaidi ya hapo haitawezekana.
Sawa boss.
Kwa hiyo
Kama umemsikia boss.
Sasa ndio nini unachofanya?
Kwa nimefanya nini?
Unajua ulichokifanya?
Lakini kusema kweli Joyce, mimi yule kaka nimempenda.
Caroline, unajua kabisa yule mwanamume ameoa na kwenye harusi yake ulihudhuria.
Achana na mambo ya mume wa mtu bwana, tunaongelea mambo yetu. Nini? Joyce, yule mwanaume nimempenda. Na tangu siku ya kwanza nilipomuona kwenye harusi yake, yaani roho yangu ilipiga pa pa pa. Lakini sitashindwa, nitamuingiza tu kwenye line.
Usijisumbue bure Caroline. Yule mwanamume anajiheshimu na hana shida na wanawake kama wewe.
Oh, hivi unaniangalia kwa wasiwasi eh? Mimi nikimtamani mwanaume sishindwi. Uzuri wangu ndio kivutio kwa mwanaume yoyote hapa duniani, na mwanaume ambaye havutiwi na mimi, huyo ana kasoro.
Yaani uzuri wako unatumia kutembea na kila mwanamume unayemtamani. Siku hizi magonjwa ni mengi, ukimwi nje ya nje ndugu yangu.
Ah, watu shachoka kusikia habari za ukimwi bwana, kama upo upo tu.
Yaani unasimamisha hapa kwa ajili ya ujinga wako.
Mwanangu, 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 karibu mama, karibu.
Asante mama.
Karibuni mwanangu, karibuni, karibuni.
Asante. Asante.
Aya, karibu mwenga ingira. Aya, karibu mwenga ingira. Karume kongwa ikanya kabumanka bembereza jibirere sina wani nao mwene wakaya. Aya, karibu mwenga ingira. Aya, karibu mwenga ingira. Oye, karibu mwenga ingira. Karume kokugotira kabumanke jungira korero funge byao msondoro baingira. Aya, karibu mwenga ingira. Karume kokugwatira nifuruga kwigobe gigurwa n'abaranguzi. Aya, karibu mwenga ingira. Karume kogwa ikanini barua ya paseri mwana batara. Aya, karibu mwenga ingira. Aye, karibu mwenga ingira. Karume kokugwatira nifuruga kwigobe gigurwa n'abaranguzi. Aya, karibu mwenga ingira. Karume kokugwatira nifuruga kwigobe gigurwa n'abaranguzi. Aya, mwana waningira. Aye, mwana waningira. Aya, mwana waningira. Karume ko mwaikanya kabumanka bembereza jibirera sina wanina o mwene waka. Irakabumanke jungira korero funge bya mtondoro beinjira. Aya, mwana waningira. Aye, mwana waningira. Karibu mwanangu, karibu. Pita ukikanyaga kanga kuingia ndani, na ukifika kwangu nikanyage mgongoni na uingie ndani. Karibu, karibu, karibu.
Ndio mila na desturi zetu. Kwa hiyo fuata kile anachosema. Toa viatu. Toa.
Atinarigani kwijibenu kisinyu meni suva kwikebukira Yolanda kaikati fulenki kenda kunena. Aiya oe mwana waningira. Aiya oe mwana waningi. Naligani kwijibenungwe kisinyu meni suva kwikebukira fulenki kagamba ti Yolanda kenda kunena. Aiya oe mwana waningira. Yolanda kaikati fulenki wendo myamunuka kora kengirange tarata kabusha maini turogwa mukisheli. Aya mwana waningira. Aya mwana waningira. Aya mwana waningira. Aya mwana waningira. Karibu mwanangu, karibu. Karibu mwanangu. Karibu. Karibu mwanangu. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu, karibu mwanangu, karibu. Karibu. Karibu mwanangu. Karibu, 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 karibu mwanangu. Mmenitembelea wanangu. Mwenga wangu we. Za mjini mwanangu.
Nzuri mama.
Za maisha mapya.
Salama.
Umeyazoea mwanangu. Mwanangu. Ah, Frenki wangu. Mwanangu. Naona umeanza kunenepa.
Ah.
Umelipata jiko mwanangu. Umenenepa.
Kweli.
Naona mwanangu, mka mwana wangu anakutunza vizuri.
Hey.
Haya.
Mage yuko wapi mama?
Mage yuko iwani kule.
Ah.
Mage, njoo msalimie kaka yako. Na wifi yako.
Shikamoo kaka.
Mama jambo.
Jambo.
Wifi yako.
Jambo. Marahaba. Jambo.
Jambo.
Ehe.
Ya wifi yako.
Wewe endelea.
Haya, ngoja nikamtayarishie mgeni chakula.
Ah, hamna neno mama. Mage, za siku.
Nzuri tu kaka.
Jamani, umetususa.
Takuja likizo.
Lini utakuja mjini? Kweli? Umemwona wifi yako eh?
Nimemwona.
Umeanza utani wangu.
Nini? Basi lazima nimwambie. Eh?
Aya. Kaka na mimi naenda kuchukua miogo.
Ah.
Tuende wote.
Ah, unaweza ukaja.
Nimechoka.
Basi pumzika.
Okay. Hapa ndipo alipotoka Frank. Kitovu cha Frank kimezikwa hapa. Eh? Ulikuwa unayajua hayo? Eh?
Hebu niache kwa mimi na kumsaidia mama.
Haya. Angalau usiungue.
Sasa unafanya nini?
Eh?
Nakuuliza.
Soda zetu. Hii ndio Togwa bwana. Ndio yani zilizotulea hizi.
Ndio maana ukawa hivi.
Ah.
Mzuri mzuri.
Wanangu we.
Sasa sisi tuweke hapa. Au toa hii story, haina neno.
Karibuni wanangu. Karibuni.
Ah, lakini mama mimi sipasi kula hiki chakula. Eh?
Una kichaa wewe.
Kwa sababu wakati ule ulipokwenda kumpikia nani, ulisema unaenda kumtayarishia mgeni. Samia hapa sio mgeni. Eh.
Una wivu wewe.
Nilikuwa naweka mgomo pale. Nione mama atasemaje. Kumbe anampenda naye mwanawe wa kiume.
Ananipenda mimi.
Ah. Haya. Muunganisha eh?
Mwenga wangu we. Mwenga mwenga mwenga.
Mage.
Mage kaenda kuzoa udaga.
Oh, haya.
Tuendelee, atakuja ale miogo mingi tu ndani. Mwanangu, naona kama huu ndio umeiva vizuri eh. Huwa anakula mwanangu.
Sasa
Unaona? Karaini karaini mwanangu.
kwa hiyo mimi unichagulie.
Ya, we kula. Miogo ya huku mnono na nakubali. Ardhi bado ina rutuba. Ujue sisi hatutumii mbolea mwanangu. Ardhi inakubali bado. Tunatoa muogo huu.
Na mimi kwamba mimi naisifu sana miogo yako ni mitamu sana. Lakini mjini hatuipati kabisa.
Nyie si mmezoea vyakula vya mjini vilivyojaa madawa tu. Na nyie mnavipenda? Hiki ndicho chakula kilichokulea mwanangu.
Hapo maji.
Mpe maji.
Maji.
Mpe maji.
Leo mume wangu umezidi kula muhogo kwa pupa. Kwa sababu mtamu.
Yaani
Nakukulia. Ndio maana tunasogeza maji karibu, make hivi viazi, miogo viazi, hiyo lazima itokee.
mama, hapana. Unajua tatizo liko wapi? Yolanda mke wangu ana wivu sana. Yaani ametia mkono wake katika chakula anapika, basi ujue lazima kutakuwa na tatizo.
Tuna imani hiyo Yolanda, una kawivu kwa mmeo na kweli cha moto.
Haya, utanikosa. Haya. Haya.
Unaendelea kula?
Ah. Nipe togwa, nipe togwa langu. Nipe togwa wewe. Ah, ni hiyo ishaisha, nipe hiyo. Afungua mpya. Yaani niache Eh?
Imeisha na utamu, imeisha na utamu.
Utamu. Ah. Hata nyingine nyingine mpya.
Mama, kuna maji nimeshiba.
Umeshiba mwanangu,
Yaani hapa burudani kabisa. Mimi endeleeni, naomba maji mama.
na mimi huu wa mwisho mwanangu.
Ha, mnaniga mimi? Haka. Nina togwa langu hapa ndo. Na machicha lazima nishibe.
Mama, asante kwa chakula.
Haya mwanangu, mato wageni wenyewe nilioandalia ndio mmeshindwa kula na nimeshiba. Ondoa tu mwanangu.
Bado mama.
Gari gani? Naona ziko nyingi siku hizi.
Huku kumeshakuwa mjini.
Hivi mmeacha kusafiria Land Rover?
Oh, magari mengi. Magari mengi.
Mama. Nikuwekea kwa
Haya mwanangu, zawadi hizo mwanangu, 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 mwanangu.
Wenye mama.
Hey, hey. Hey, hey mwanangu. Nitali muji wako nuwo kwibura kwandetere. Tali muji wako nuwo kwibura kwandetere. Ntali muji wako nuwo kwibura kwandetere. Tali muji wako nuwo kwibura kwandetere. Ntali muji wako nuwo kwibura kwandetere. Ntali muji wako nuwo kwibura kwandetere. Kwibura, yo kwibura, yo kwibura, yo kwibura. Mwanangu, zote hizi zawadi zangu mwanangu. Ntali muji wakunuwo kwibura kwandetere. Ntali muji wakunuwo kwibura kwandetere. Kwibura, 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 aiyo kwibura kwandetere.
Potea.
Wote nini sasa?
Unakumbuka? Ulikuwa umefumba macho nikakwambia nini? Na sasa unaona nini? Eh? Come on. Niambie basi. Nini kinapita ndani ya macho yako?
Namwona Frenki ameshika zinga.
Wacha utani, fumbua macho. Baby.
Nyumba nzuri.
Sikia dia. Nakushukuru sana kwa mengi ambayo umenishauri. Na imani kama usingekuwa umenishauri vema, tusingeishi kama jinsi tunavyoishi kwa sasa. Yaani usingenishauri kuweka pesa benki, nisingeweza kununua kiwanja na kujenga nyumba kama hii. Lakini sasa nashukuru Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki kupata mke mzuri mwenye maendeleo na akili. Tazama sasa, tumejenga nyumba nzuri, pia tuna kiwanja, tuna ofisi ambazo Mungu wangu. Nakushukuru sana Mungu Baba kwa kuweza kunipatia mke mzuri mwenye akili na ufahamu wa kuweza kuniongoza mimi, nasi kwa pamoja tukafaidika katika maisha mazuri yenye raha mustarehe. John. Baba, yaani nimepata mama mzuri sana. Mungu awabariki sana. Sio kidogo. Okay. Let's go again. Cheers. Cheers.
Frank,
Yes.
sitaki kukukosa kwenye maisha yangu.
Hata mimi pia. Na mpango mkubwa niliofanya ni kwamba nataka nikuhamishe pale ulipo. Yaani sipendi kuona unaishi maisha ya ghetto na wasichana wenzio. Nataka tuwe huru. Hivyo basi nitakuchukulia nyumba nzima tukae mimi na wewe. Okay?
Nitaendelea kukupenda katika maisha yangu yote, na kuahidi sitakuacha.
Anytime. Okay? Same.
Mpigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The subscriber you have dialed is not available at present. Please try again later. Yeah, hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The subscriber you have dialed is not available at present. Please try again later.
Asante.
Karibu.
Asante, habari? Vipi, mbona uko umechoka? Kama hujakula siku mbili vipi? Mama mwenye nyumba umechoka hivyo, umekasirika. Njoo mchezo umeharibika. Mwanao hajazoea watu huyu vipi? Chukua. Nyamaza mtoto, chukua. Chukua. Mama amekuwa haya. Vipi habari za siku? Haya, basi labda hutaki watu. Hebu kaa. Nani cheza naye Maria? Nielekea mtoto wako hajazoea watu. Maana tunaingia sisi tu kilio utafika finywa.
Ana usingizi unajua toka jana hajalala, kwa hiyo ngoja nikamlaze mara moja. Kambembeleze.
Sawa wifi.
Maria, twende mama. Usilie basi.
Maria. Wewe John. Sio nisalimie. Anti imekuja hata unichangamkie. Niamkie. Marahaba, ujambo John? Baba yuko wapi?
Hayupo.
Baba yupo. Mpo na mama. Unasoma darasa ngapi sasa hivi? Au unasoma vidudu? John? Unasoma vidudu? Sasa kumbe unasoma nini?
Maria alikuwa na usingizi. Kumweka tu ameshalala.
Biashara imeisha.
Jana hakulala. Amenisumbua kweli yani.
Njaa hiyo. Asubuhi watoto amka na njaa. Pole, vipi mambo?
Mambo mabaya. Kaka yako hajarudi toka jana.
Hajarudi toka jana? Kulikoni?
Alafu na simu yake haipatikani.
Haipatikani simu na yeye hajarudi. Ana kawaida kama hiyo, labda anakuwa labda anachelewa kurudi. Si unajua tena mambo ya vijana. Au inakuwaje?
Hapana. Ni leo tu.
Leo tu yani ina maana unaweza kuniambia kabisa simu umempigia hapatikani. Wala hajahaga, hajaacha mawasiliano yoyote.
Lakini wifi, labda mume wangu kapata matatizo.
Inawezekana kitu kama hicho, kwa sababu kama simu amezima alafu mtu apatikane hajarudi, unafikiri unategemea nini? Dunia yenyewe imeisha hii sasa hivi.
Basi tena tukatoe taarifa polisi.
Yeah, it's good idea. Nafikiri kamchukua mtoto fasta fasta nini, twende polisi tukatoe taarifa. Maanake ukaa ukimya au utakuwa hakuna faida yoyote. Fanya fasta. Ah, wifi. Samahani kidogo, nilikuwa nimesahau. Kweli nimekuta hapa hali sio nzuri kama hivyo akieleweki, lakini mwenzako wifi, naomba nifichie aibu yangu. Uniazime tu shilingi 150,000 nimpeleke mtoto wangu nasari. Unajua anatakiwa aanze shule, mpaka leo hajaenda. Samahani wifi yangu, unajua kule kuna matatizo. Please.
Sio muda wa kuhesabu pesa bwana, twende.
Kweli ndio, lakini japo umenipa wifi, si lazima nihesabu. Sio kaniuzia mbuzi kwenye kiroba. Ulikuwa wapi? Sina kuuliza.
Nilipata safari ya ghafla, hivyo nilikuwa Bagamoyo kibiashara.
Eti nilipata safari ya ghafla hivyo nilikuwa Bagamoyo kibiashara. Ndio hauaji. Simu unazima. Mwanamume mwenye akili kweli na busara ndani yake na upendo anaweza akaondoka bila kumwaga mke wake? Sina kuuliza. Wacha habari zako hizo Flenki. Take care brother, utapotea. Muongo mkubwa wewe, huna lolote.
Sikia mpenzi wangu, naomba usikasirike. Mimi mwenyewe sijui kilichonipata, naomba unisamehe sana. Unajua tena wale jamaa ambao nafanya nao biashara walinichanganya sana. Sasa tu kwa sababu ya kutafuta pesa, unajua tena pesa lazima uzihangaikie mpenzi wangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini pia
Lakini nini tena,
sasa hivi unathamini sana pesa kuliko mimi.
sio hivyo mpenzi wangu. Unajua tena, yaani wewe sikufananishi na kitu chochote hapa duniani, ila tu ni pesa na shetani ndio vimenitawala. Lakini naomba unielewe, nakupenda mpenzi wangu.
Sikiliza Frank, kama shetani amekutawala, naamini sitamshinda, lakini asiwe mtu amekutawala.
Nakuelewa. Okay. Come. Come here. Understand, okay? Nakupenda sana. Sawa. Furahi basi jamani. Cheka kidogo.
Sitaki.
Okay, let's go. Come on. Okay.
Yes, hello.
Frank wangu,
Umekumbwa na nini? Mbona urudi?
Si nimekwambia nipo Arusha kibiashara, eh? Unataka nikubwa na lipi baya ili unielewe? Eh?
Bado nina siku 4 zaidi ya kwenda kuwepo hapa.
Hapana jamani.
Mimi anakuulizia kila siku. Najisikia vibaya naposhindwa kumjibu. Tarudi lini jamani? Sikiza bwana, mwambie nitarudi baada ya siku 4, okay? Lakini Baba John,
Yaani unashinda kuniambia kama unakaa wiki moja kibiashara huko Arusha.
wewe unasahau kwa hivi.
Nikiwa umechachamani.
Ah, tu hela tena na.
Odi.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Pole kwa uchovu.
Asante sana mwanangu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Nakuja sasa hivi.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba. Unaumwa?
Hapana mama, siumwi.
Mbona unalia? Mwenzio yuko wapi?
Ameniambia ipo Arusha kikazi.
Sasa tatizo ni nini?
Hakuniaga mama. Leo nampigia simu, anajibu anavyotaka yeye.
Hivyo na mashaka kwamba hayupo kazini, si ndio?
Ndiyo mama, leo sio mara yake ya kwanza kulala nje ya nyumbani na kunitaarifu anapokwenda.
Hebu mpigie.
Huyu mwanamke anataka nini mimi?
Ala, Mwanamke wewe, unanitafuta nini mimi?
Yes, hello.
Frank, sio mimi mama, nataka kuongea na wewe.
Okay.
Alo, alo.
Yes, hello mama. Shikamoo.
Uko wapi?
Mama, mimi nipo Arusha kibiashara.
Tafadhali sana rudi leo hii tena haraka sana.
Mama, haitowezekana kwa sababu muda si mrefu tutaingia katika kikao cha kibiashara na wafanyabiashara wenzangu. Sasa sitoweza.
Mimi mama yako, si ndio?
Ndio.
Haya, nasema rudi leo hii. Hivi Frank amechanganyikiwa eh? Huyu mtoto amechanganyikiwa. Kumbe liana liememba simbe lisoeleye. Tata uya. Pole mwanangu. Nimeyaona. Frank.
Vipi yani?
Ni mama anataka nirudi nyumbani, nadhani kuna matatizo. Sasa itabidi niende nikamsikilize. Eh? Yeah.
Lakini hani niahidi basi kama utanioa.
Karo, niamini mimi. Nakupenda kuliko kitu chochote ambacho nahisi, hata nikikufananisha nacho huwezi amini. Nakupenda sana. Na naomba nipe muda, sawa, ili niweze kurekebisha makosa yaliyojitokeza. Pia tutakuwa pamoja, okay? Aha.
Nakupenda Franki.
Nakupenda pia. Tambua hilo. Karo. Tuko pamoja. Unajua angalia itakuwa so. Come on, what are you doing, huh? Okay, anyway. Kidogo. Okay. Quick, quick. Okay.
Maria. Hivi Baba John, hebu kaa kwanza. Baba John, sijakulea uje kuwa baba mkatili kiasi hicho kwa mkeo na watoto wako.
Binti wa watu mzuri, umeanza kumkondesha. Tabia gani? Inasikitisha. Umeamua kusoherera mwanangu.
Mama, sikia nikwambie kitu. Unajua Yolanda kakueleza maneno mengi sana yasiyo, yaani ambayo si ya kweli na hana sababu yote zaidi ya kuwa na wivu. Mimi nampenda sana Yolanda. Namheshimu. Namhitaji. Siwezi nikamfanya kitu kama hicho.
Sio kweli. Huyu binti umemchagua mwenyewe na kutuletea sisi tumuone. Sasa nakusihi, chukua mkanda wenu wa harusi, umsikilize mchungaji alivyowaambia, na sisi wazazi tulisema nini. Sidhani kama babako angekuwa hai ungeninyanyasa kiasi hiki. Inasikitisha sana Baba John.
Sasa mama, huko nakwenda ni mbali. Sasa mimi nakunyanyasa nini? Ha? Kitu gani kinachoonyesha mimi nakunyanyasa wewe?
Kumnyanyasa huyu binti wa watu ni sawa na kuninyanyasa mimi, maana naonekana sikui kulea. Inanisikitisha sana Baba John, inaniumiza sana moyoni mwangu Baba John, naumia. Umeamua kulowea, umesoelea Baba John, umesoelea kabisa, nyumba umetelekeza kabisa, umeamua kusoelea. Masimbe yatakusaidia nini? Uache familia yako na watoto usoelee, usoelee. Sijakulea hivyo, sijakulea hivyo. Njoo Maria, njoo mjukuu wangu, sijakulea hivyo mwanangu John, sijakulea hivyo Baba John. Ah! Nyamaza. Ah.
Kwa nini umenidhalilisha kwa mamangu? Eh? Wewe unamjua mamangu kuliko mimi? Wewe? Wewe unamjua mimi kuliko mamangu, eh? Njoo hapa nikwambie.
Baba John, Baba John, Baba John, naona sasa umeamua kunithibitishia kwamba yote waliyosema ni ya kweli. Kama umemtaka mtoto wa watu useme, sio kumfanyia vitendo vya kinyama hivi. Una akili wewe? Nyama wewe. Yaani pole mama. Pole mama, pole. Pole mwanangu. Pole mwanangu. Oh. Pole mama. Pole mama, pole. Oh. Oh.
Ani unafanya nini?
Ah, unajua anasemaje?
Eh.
Hello daddy. How are you?
Nipe hela. Mtoto anataka hela. Ani
Yes.
ile ofisi unaniambia unamfungulia ni vipi?
So. Unajua tatizo lako ni kwamba una haraka. Mimi huwa sio mwongeaji. Mimi ni mtekelezaji tu, ni mtendaji. Au sio sister?
Yeah, ni kweli. Alafu nikwambie kitu. Yaani unajua brother, yani hapo umechagua bonge la demu. Yaani unajua mwanamke ukitoka naye mwanamke unapendezea naye sana tu yani. Yaani unaendana naye kiwanja chochote unaingia naye. Sio yule demu yule. Unasikia? Sio yule demu. Mwanamke kaka tuni. Hii mwanamke ndani kabisa na wewe akivaa pendezi. Eh? Mwanamke anakuambia kiuno 35, hips 20, wapi na wapi.
Mwanamke kaka tu mimi nilikuwa nakuangalia hivyo nitambulishaga. Wala brother apanga siku tumpeleke wifi kwa wazazi tukamtambulisha. Hapa umecheza. Si unacheki? Mwanamke hapo ndo ana mimba, lakini utafikia ana mimba, hata disco unaenda naye. So mwanamke yule aibu atakutia na limimba atatoka na litenite lake. Kitumbo mbele mbele. Ah. Bwana, twende tukamtambulisha kwa wazazi bwana brother. Huyu ndo mwanamke.
Ndio maana nakupenda wifi yangu.
Ah. Pia sister, wazo lako ni nzuri sana na umepangilia vilivyo. Lakini mambo mazuri hayataki haraka.
Ya, ni kweli hayataki haraka, lakini sometime yanahitaji haraka. Si unajua demu mwenyewe yule mwanga. Tena taloga hapa sasa hivi mtaanza kuparangana. Namjua yule wifi.
Unakunywa bia gani?
Mimi patie kill time. Kill time wifi. Wifi ndio umenipata.
Haki ya Mungu.
Aya, ngoja nikuletee kill time.
Achana na Frank Yolanda, eh? Utakonda bure rafiki yangu. Frank mwenyewe hana habari na wewe hata kidogo. Eh? Utajitesa bure. Eh?
Za Priscilla, naamini Frank wangu anikumbuka, lakini mimi namkumbuka. Nakumbuka siku kujua kama leo Frank angeweza kunisaliti, lakini naamini sio yeye. Naamini shetani tu ndio anavuruga ndoa yetu, lakini katika jina la Yesu tamshinda. Iliyopangwa na Mungu binadamu hawezi kulipangua.
Wacha kulia rafiki yangu. Sawa? Eh? Sasa hamna mapenzi kati yako na Frank. Kinachotakiwa ni kuangalia watoto wako tu. Tena mshukuru Mungu na kazi nzuri ambayo itaweza kukusaidia na watoto wako.
Kazi sio muhimu kama Franki. Nampenda sana baba watoto wangu.
Yolanda, rafiki yangu, kila wakati Frank, Frank, Frank. Eh? Unajua bado ni msichana mzuri sana. Eh? Kiasi ambacho huwezi kukosa mwanamume mwingine wa maana Yolanda, zaidi ya huyo Frank.
Anza mwanangu.
Unaona? Utapata mwanamume wa maana zaidi ya huyo Frank. Na kumsahau na kumwona kama magari ya takataka.
Mungu wangu, naomba umshikie Frank wangu mkono umlete hapa. Naamini ndio ulionichagulia, na usitake anikimbie.
Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, tunakuomba na kuomba uondoe uadui uliopo kati ya Yolanda na Frank, ukautakase kwa damu yako ya Yesu Kristo. Najua yote yawezekana. Na katika jina la Yesu Kristo, Baba, naomba na kushukuru. Amen. Amen.
Unajua upendo wasikii sana. Yaani humo ndani anavurusha ngumi, utafikiri sijui bouncer sijui nani. Si mchezo rafiki yangu, mfanya mpango mpe msosi.
Ushampa na jina Upendo.
Kwa sababu mimi babake naitwa Amani, mtoto Upendo. Na wewe ingependeza ungeitwa Furaha. Na unasemaje?
Hebu acha utani wako bwana. Naomba ile pochi.
Umekaa?
Chukua hizi hela. Ufanye shopping vitu vya jikoni tu. Alafu nyingine nitakuletea kesho.
Poa.
Hebu hizi pesa zote ninazokupaga umeweka benki?
Ah.
Na zile 500,000 za juzi.
Sasa hilo la kuuliza. Yaani pesa zote unazonipa mimi napeleka benki. Na tusipoanza kudraw sasa zitamwagika ujue. Mimi napenda uendelee kuichuna tu ile jinga lako ili sisi tuweze kufanya mambo ya maana. Unasema
Ah, hilo wala wewe usijali, limejileta lenyewe. Alafu wanaume kaa watoto.
kwa nini?
Hivi hamriziki na wake zenu?
Kivipi?
Maana ile limejidai kumwacha mke wake mzuri, mpole, mstaarabu, mwenye mapenzi ya kweli, wala sio ya kuigiza kama nalofanyia mimi. Kwanza nishachoka kukaa nalo.
Okay, yaishi, tuachane nayo bwana. Mfanye mpango wa kununua chips. Unajua tena tumbo limeshaanza kukongoa yuko. Anza kupiga piga ikulu. Vipi? Vipi?
Ni Frank, si nitamwambiaje?
Sasa unaogopa nini kupokea? Mwizi utamjua tu. Hem, pokea bwana, unajua ana shida gani?
Sasa mimi nitamwambia nini?
Pokea simu.
Halo? Vipi hani? Sio hani, niko nyumbani napika hapa na kupikia chakula. Ndio mpenzi wangu, yaani ukija. Eh?
Vipi tena?
Naenda hani.
Amekwambia yeye anakuja nyumbani?
Anakuja.
Basi poa, wewe nenda tu. Baadaye tutaonana. Nenda wahi sasa. Nenda pia. Baadaye. Sawa. Baadaye. Oh.
Caro. Hello, Caro.
Unatoka wapi? Eh? Si uliniambia upo nyumbani unaniandalia chakula? Tatizo liko wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Niambie. Umeona mimi sina akili. Sasa tatizo liko wapi? Angalia adhabu unayoipata sasa mpenzi wangu. Subiri. Ongeza.
Yolanda. Yolanda! Kazi yangu nimemaliza.
Hapana bosi, naomba unipe muda nitamaliza sasa hivi.
Sikiza Yolanda. Ninachohitaji ni kazi yangu. Matatizo yako yanayokufanya usifanye kazi zangu ni huko nyumbani kwenu. Hapa ni kazi mtindo mmoja. Sawa?
Sawa.
Angalia. Wewe usijidai kulinga wewe. Cheki sasa unavyoanza kuchoka mtoto wa watu. Sasa angalia wenzako wanapozidi kufaidi sasa. Na bado.
Ukirudi nikute umemwogesha, umempa maziwa na amelala.
Lakini sasa mimi siwezi kukaa naye na unajua kabisa hali yangu sio nzuri. Sasa nitawezaje kukaa naye hii weekend yote mke wangu? Unaenda wapi? Naomba nionee huruma.
Mimi ndo nimekutuma umwe
Naomba nionee huruma.
au ndo nimekutuma uzae? Sasa nataka mtoto wako nani akulelee?
Sasa kama hivi mimi wiki ya tatu sijatoka na msichana wa kazi umemfukuza. Eh? Nadhani mimi mtoto nitaishi naye vipi hapa?
Naomba hela. Naomba hela. Nitaenda kufungua briefcase.
Karo, kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini huna huruma? Karo, mimi sina hela.
Nipe hela mimi nikajirusha ukaenda nikawa mwali.
Sasa bajeti tuliyoipanga, mbona Karo unataka kuiharibu? Tulishakubaliana kabisa hiyo hela itamsaidia mtoto kwa kipindi hiki. Wiki ya tatu sasa sijatoka. Unataka kuniheleleza?
Mimi hainihusu, nipe hela. Zikisha utafuta kwa mkeo. Nipe hela bwana.
Nakupa nusu. Karo. Karo. Karo.
Mpisha bana. Wewe unaona mimi najisomea hapa na kazi. Mtoto mmoja
Nyumbani.
hujajibu swali. Nimekuuliza mtoto umemwacha na nani?
Franki.
Wewe unaniambia Frank ni mgonjwa. Na hata kama sio mgonjwa, eh? Utamwachaje mtoto mdogo namna ile?
Ah, atajijua bwana, tuendelee na yetu. Aliyataka mwenyewe. Tuendelee na yetu bwana, achana naye. Anaweza kulea. Kwanza nimemwambia nikirudi nikute mtoto ameoga, amemnywesha maziwa na amelala. Chukua hizi pesa kaweke benki.
Karo. Si uliniambia kwamba Frank anaumwa aendi kazini. Hizi pesa umetoa wapi?
Nimemlazimisha fungua briefcase, kafungua, nimechukua. Kwani ni shida yangu nini? Mi shida yangu ni pesa. Kuumwa kwake au kutokuwa na pesa au kutoenda kazini, mimi hakunihusu.
Sawa. Je, sasa hivi ni saa 6. Umemwachia chakula?
Ah, nani ampikia? Kale kwa mkewe.
Halo. Mambo poa, vipi uko wapi?
No, mimi niko hapa karibu, nataka kuja nyumbani, upo?
Nipo lakini nataka kutoka sasa hivi.
No, dear, usitoke bwana, nipo hapa karibu, niko na taxi.
Yes, sikiliza. Sawa. Unajua baba na mama wamepiga simu sasa hivi. Wako njiani wanakuja. Kwa naomba uende afu baadaye tutaonana. Sasa unajua sio vyema akikuta hapa. Sawa?
Si ndio vizuri, yani wajua wakwe zangu.
Sikiza dia, kwa sababu gani unajua hii itakuwa ni ghafla. Afu pili katika mila zetu itakuwa ni vigumu sana kwa sababu akikukuta hapa haitopendeza. Itabidi tupange siku akikubali au mimi nitakupeleka kule. Eh? Please dear, nakuomba. Sawa? Baadaye tutaonana. Please, dear. Yeah.
Karibu dia.
Asante. Je, huyu msichana ambaye nimekutana naye mlangoni anatoka ndani kwako ni nani?
Yeah. Ah, Priscilla, yeah. Hebu acha wivu bwana. Huyu binti amekuja tu, alikuwa anapita hapa, amekuja kuuliza tu, sijui alikuwa anaenda wapi, chini hapo.
Na kwani umenitumia simu?
Simu? Simu imeisha chaji, tena nilikuwa nataka kuchaji saa hizi. Chaji yangu uliweka wapi asubuhi ulipoondoka?
Mimi sijui ni nani.
Ah, wewe ndio ulikuwa na chaji yangu.
Nataka chumbani.
Chumbani? Okay. Twende basi tukanipe chaji.
Okay. Sasa kitanda kina uzinduzi?
Leo, wanani wa do sex?
Yeah.
Unapenda kujirusha. Taenda sijali. Unaelewa?
Sasa kumfungulia kwa mtu anagonga nje.
Acha nikamfungulia, endelea na kazi.
Haya.
Poa. Mbona unakuja bila taarifa?
Mimi si huwa najua kwamba upo nyumbani weekend, ndio maana nimekuja.
Sikiliza. Naomba uondoke na usirudi tena hapa. Na kama nilikuwa sijakwambia leo ndo nakueleza ukweli kwamba nipo na mchumba wangu ndani. Sawa? Na staili aje atoke akukute hapa. Nenda.
Okay. Nitarudi.
Sasa ukirudi mimi ndo naanzisha.
Utajijua.
Nenda bwana.
Ndio, mbona hajaingia?
Ni rafiki yangu Omari alikuwa anapita tu, naenda kumwangalia bosi wake anaumwa hapo chini. Unajua bosi wake ananyanyasika sana.
Omari?
Ya Omari.
Omari?
Omari huyu. Oh, fahamu.
Hilo jina sijawahi kulisikia mbona katika marafiki zako wote.
Omari rafiki yangu anafanya kazi Pentagon Furniture. Nadhani wewe mfahamu. Unajua naenda kumwangalia bosi wake hapo anaumwa sana. Mke wake anamnyanyasa, ampi chakula, yaani kwa kifupi yani anamtesa sana.
Kwa basi yake anaitwa nani?
Ameniambia nani? Frank, yeah, Frank. Frank. Yeah, ndio.
Okay, dia basi niko jikoni.
Okay, sijani basi.
Okay. Nishakaribia. Daktari.
Safi.
Unatoka kazini Yolanda.
Sema.
Yolanda, yaani hivyo ndo nilivyosikia, kama nilivyokuambia. Cha muhimu ni kwenda kumfuata mumeo. Yolanda, mumeo anateseka.
Sasa unajua mahali anapoishi?
Hapana Yolanda, sipafahamu. Ila nafikiri tukimpigia wifi Kasiko ni lazima atakuwa anajua mahali kaka yake anapoishi.
Yaani Kasiko toka kaka yake aondoke pale nyumbani sijamuona machoni pangu. Kama nimemfukuza wifi yangu jamani.
Yolanda, usiwaze hayo rafiki yangu. Eh? Hebu jaribu kumpigia simu, kama atakuwa hajabadilisha namba ni lazima atakuwa anajua mahali kaka yake anapoishi.
Kule basi nimpigie simu.
Haya.
Halo. Nzuri tu hivi. Nilikuwa nataka kuambia hivi. Eti unajua sehemu anapokaa kakako? Basi nikute Mwenge pale stendi basi. Nitakupitia sasa hivi muda si mrefu. Sawa? Okay. Twende basi. Tayari sawa?
Toka, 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 toka. Mchawi yani. Mchawi yani nakwambia. Wewe vipi mwanaume gani huyu? Mbona kama unang'ang'ana kwenye nyumba yangu pesa huna? Mwangalie kwanza. Kila kwendeana hata yenyewe mgogoro. Toka, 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 toka. Hata yenyewe mgogoro. Mwache, mwache wako huyo, wako. Wewe una shati ya kuzaa na mimi? Hivi una shati ya kuzaa na mimi wewe ukiniangalia una shati ya kuzaa na mimi? Toka, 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 toka kwenye nyumba yangu. Mwanaume suruali, una hela, una malengo, umeishiwa, afya ya mgogoro. Unataka unitegemee mimi? Ukae tu hapa nikupikia kama bosi.
Lakini kumbuka tulikotoka.
Nikumbuke nini? Nikumbuke nini? Mlango uko wazi? Uko wazi. Toka, toka, toka. Toka, toka.
Okay, basi sawa.
Toka, nikupigia magoti ndio utatoka. Toka, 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 toka.
Okay.
Toka, mbona unang'ang'ania?
Basi naomba mtoto wangu.
Mtoto una wewe, una shepu ya kuzaa na mimi wewe. Toka. Shika.
Karo, please, usinifanyie hivi.
Kuna lingine?
Mimi ni mzazi mwenzio.
Hata paka anaweza kuwa mzazi mwenzangu.
Karo, unanijibu mimi hivyo? Okay. Nakupenda. Naomba nifikirie, please. Nakupenda.
Where is my brother?
Sijui.
Hujui? Eti hujui. Malaya mkubwa usiojua vibaya, kutumia mwili wako vibaya, kuharibu ndoa za wenzako, kuchukua ume wenzako. Where is my brother?
Nimemfukuza hata sijui alipoenda.
Nini? Eti umemfukuza. Usiniwekee pozi hiyo. Sura utafikiri ngedere aliyobemendwa. Nionyeshe blaza zangu. Nionyeshe blaza zangu. Sijui.
Wifi. Jamani wifi, hebu acha nani? Wifi.
Where's my brother? Where's my brother? Fungua gari, fungua gari.
Fungua gari kaipate garage kwa Raki.
Nini?
Kachukua mkokoteni wenu garage.
Okay, hati ya nyumba. Hati ya nyumba.
Nyumba muipati imenunuliwa kwa jina langu.
Nini?
Ndio hivyo.
Na wewe unakubali?
Lazima akubali.
Unakubali ujinga?
Yes, hajui kulea, hajui kutunza, na macho kama ya Kichina, nani atamtaka?
Na wewe una sura utafinge dene lebe mendwa.
Wifi twendeni basi. Kwa Irene.
Stupid girl. Na utaama jiji. Amtasiko.
Utaama mwenyewe. Mimi ndo Carolina bwana, mwingine photocopy.
Kedele lobe mendwa wewe.
Hey, hello. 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 No. Nimeniumiza jitu lenyewe linene lile, sijui libondia. Lakini nami nimelikome.
Vipi brother?
Jicho la tatu, Mola tuyaone mengi, binadamu si watu, wana mambo mengi. Tuge jicho la tatu, Mola tuyaone mengi, binadamu si watu, wana mambo mengi. Yolanda mama, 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 Yolanda mama. Hata ukifanya mema watakulipa mabaya, hata ukiwastiri watakuacha mtupu, ukiwapa siri zako watakuanika juani. Kweli kwenye watumia